Namba tatu liko kwenye NIDA. Sio kwamba ni jina ambalo kila majina yangu yote, hata mkiamua niwaonyeshe hapa, mtaona hiyo jina namba tatu liko kwenye NIDA. Ya kwanza. Ya pili, mimi wananchi nilikuwa sitaki nichukue fomu. Hata hiyo pesa ya kulipa fomu, wananchi ndio wamenichangia. Wananchi ndio wamenichangia. Lakini mimi nimeamua tena ya tatu kuchukua fomu Tarime mjini, Tarime mjini, kwa sababu Tarime mjini ndio kwetu. Mimi kule Rorya nilizaliwa, lakini nilipozaliwa nimetoka kule nikiwa na miaka 15. Maisha yangu yote ni ya Tarime. Ndio maana hata mke wangu ni wa Tarime, watoto wangu, na mimi najua kabisa napendana na watu. Nilipokuwa mwenyekiti wa vijana Tarime hapa na Rorya, mimi nilikuwa naingia kila sehemu, nilikuwa nasaidiana na wananchi. Lakini nilipokuwa mwenezi Tarime na Rorya pia, walinipenda wananchi na mimi niliwapenda. Lakini nilipokuwa mwenyekiti wa wilaya Rorya, nilikuwa natoka Rorya na kuja kulala Tarime. Lakini kwa sitaki watu wanapata shida kwenye vilio hivi, nilikuwa mchangiaji mzuri kwenye matatizo, nilikuwa sirudi nyuma. Lakini nilipokuwa mwenyekiti wa mkoa, nikawa tena kama mbunge wa jimbo sasa, kwa sababu shida zote zilikuwa zinakuja kwangu na mimi nasaidia. Kwa hiyo nimeona na mimi nijitoze hapo kugombea, na wananchi tuliongea nao, nikasema na mimi ngoja nichukue fomu. Na hiyo imenisukuma sana kuona wananchi nao kumbe bado wako nyuma yangu. Kama hata hauna uongozi wote, lakini wananchi bado wanakupenda, kumbe na wewe naye ujue kwamba kuna sehemu wananchi wanataka na wao wakurudishe shukrani yao. Ndio hiyo ndio imenisukuma sana kugombea ubunge. Nimechukua fomu ya ubunge.
Labda kama ukifanikiwa.
Mapinduzi ni Mungu akinisaidia niteuliwe na kamati kuu na wajumbe wa NEC. Ya kwanza, nataka niunganishe wanatarime wote. Hatutaki makundi kwenye chama. Makundi yanaua chama. Hatutaki makundi kabisa. Tunataka tutengeneze chama. Na mimi nikiteuliwa nitakuwa mbunge wa jimbo la Tarime. Nataka wanatarime wote tuwe pamoja. Nataka wanatarime tushikamane, tutengeneze Tarime, tusiwe kwamba huyu ni wa nani, huyu ni wa nani. Mimi hata nikiwa mwenyekiti wa mkoa nilikuwa sitaki huyu ni wa nani, huyu ni wa nani. Tunataka wote tuende kwenye mstari moja, tuheshimu katiba ya Chama cha Mapinduzi, tuheshimu kanuni ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana mheshimiwa.
Mwenyekiti, unakwenda kukabiliana na anaitwa Nyumbani Nyalenda Mganga. Pengine nini unafikiri cha tofauti ulichonacho unaweza kuwafanyia wananchi endapo kama ukiteuliwa na chama?
Hatujajua tunakabiliana nani, kwa sababu hujajua nani atarudi na nani atarudi.
Positive.
Mapinduzi ni Mungu akinisaidia niteuliwe na kamati kuu na wajumbe wa NEC. Ya kwanza, nataka niunganishe wanatarime wote. Hatutaki makundi kwenye chama. Makundi yanaua chama. Hatutaki makundi kabisa. Tunataka tutengeneze chama. Na mimi nikiteuliwa nitakuwa mbunge wa jimbo la Tarime. Nataka wanatarime wote tuwe pamoja. Nataka wanatarime tushikamane, tutengeneze Tarime, tusiwe kwamba huyu ni wa nani, huyu ni wa nani. Mimi hata nikiwa mwenyekiti wa mkoa nilikuwa sitaki huyu ni wa nani, huyu ni wa nani. Tunataka wote tuende kwenye mstari moja, tuheshimu katiba ya Chama cha Mapinduzi, tuheshimu kanuni ya Chama cha Mapinduzi.